Wakati wa vita vya Osama, jeshi lile ambalo Mtume alituma waende wakapigane na Waroma. Wakati huo ni Mtume alikuwa amesharudi kutoka Ghadir Khum, na aliporudi alikuja akawa ni mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa alikuwa nyumbani, na aliyekuwa akimwangalia au waliokuwa akimwangalia ni Mama Ali na familia yake ya kina Bibi Fatima na wake zake pia walikuwa wako kule. Sasa Mtume alikuwa amewachagua maviongozi wazee wa makabila tofauti tofauti wawe chini ya nini, ya Osama. Lakini wale walipoenda, kwa sababu walijua ya kwamba Mtume anafariki, walipoenda walikaa pembeni mwa mji, hawakukubali kuendelea, wakapiga kambi kando wakisubiri wasikie, na wakaweka wengine walikuwa na kama majasusi ndani ya nyumba ya Mtume, wawe watajua ya kwamba Mtume hali yake vipi inaendelea, amefariki, hajafariki, amezidiwa, hajazidiwa. Hawakuenda. Sasa Mtume akapata habari ya kwamba hawajaenda na wamekwama nini, wamepiga kambi hapo, na ndio ikawa Mtume amekasirika, akawaambia laana Allahu man takhallafa an jaishi Usama, yani Mwenyezi Mungu amlaani yeyote ambaye amepuuza kwenda katika jeshi la Usama walioamrishwa. Imam Ali alikuwa hayuko katika kundi hilo. Imam Ali alikuwa yuko nyumbani, na hasa malengo ya kufanya vile ya kuwatuma wale, kwa sababu alijua kwamba kulikuwa kuna njama dhidi ya Imam Ali, na Mtume alitaka wakati anafariki Imam Ali aweze kufikia ukhalifa bila kuwa na wapinzani karibu naye, wawe wameshatoka wako huko wameenda vitani, wakija wakute Mtume ameshafariki, Imam Ali ameshachukua utawala. Lakini wao nao pia walikuwa wamepanga na walikuwa na njama zao kwa muda mrefu. Kwa hivyo walikuwa nasubiri Mtume tu age dunia, nao wachukue haraka wafanye mipango yao, wamzuie Imam Ali kuweza kufikia nini. Na walikuwa wameshakaa na wamefanya mikataba ya maelewano ya kwamba hatutamruhusu Imam Ali au yeyote ambaye anatokana na familia ya Mtume kufikia ukhalifa. Sasa kwa hivyo walikuwa wanajua ya kwamba Mtume amewatuma wasije wakafanya nini, ndio wasikuweko wale wengi au viongozi wa manini wasiweko karibu na mji wa Madina. Sasa ndio walibaki pale, lakini ndio hivyo Mtume alipoaga wakarudi, hata vita hivyo havikuendwa, ila baada ya kuwa ukhalifa ushachaguliwa na nini, baadaye ndio walienda jeshi likaenda sasa katika kupigana na kina Waroma. Naam. Swali la mwisho.